Kuna taarifa za ujio wa mchezo wa kimataifa hapa Mwanza kati ya Yanga pamoja na Pyramid. Nyinyi kama chama cha soka mkoa wa Mwanza mmejiandaaje?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli kabisa taarifa ya ujio wa Yanga Sports Club kucheza na Pyramids FC ya nchini Misri kwenye kombe la shirikisho la CAF kwamba wanakuja kucheza kwenye uwanja wa CCM Kirumba hiyo tarehe 27 mwezi wa 10 2019. Hata sisi tumesoma kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo si taarifa hizi baada ya kuzisoma kwenye mitandao ya kijamii tunasubiri official documents au taarifa rasmi kutoka shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kwa maana ya TFF. Ina taratibu nzuri kuweza kuwasiliana na mikoa yake ili tuweze kuanza mikakati na mipango ya kupokea ujio wa timu na kupokea ujio wa wageni. Kama unavyojua kwamba mchezo huo utakuwa ni wa kimataifa wa CAF, kwa hiyo kutakuwa na wageni pia kutoka CAF. Kwa hiyo mara baada ya kupokea official documents kutoka TFF tutatekeleza mara moja, tutaakti mara moja kwa ajili ya kuanza maandalizi hayo. Lakini niseme tu ujio wa mechi huu utakuwa ni fursa kwa wana Mwanza, lakini pia na mikoa ya kanda ya Ziwa kwa maana ya Mwanza, Mara, Geita, Kagera, Shinyanga, Simiyu, labda na mkoa wa Tabora, mkoa wa jirani kanda ya Ziwa. Ni fursa kwa wadau na wapenzi wa soka kuweza kushuhudia mpambano wa kimataifa katika level ya club. Ni siku nyingi kwa kanda ya Ziwa hatujashuhudia mpambano wa kimataifa katika level ya club, kwa hiyo itakuwa ni fursa kwa wadau kuweza kushuhudia. Kwa hiyo kiuchumi pia katika mkoa wa Mwanza mzunguko utakuwa ni mzuri, itakuwa ni faida pia. Kwa hiyo sisi tusubiri tu official documents kutoka shirikisho. Baada ya hapo tunajipanga, tutaanza maandalizi mara moja na kuweza kuhamasisha au kuanza matangazo kuhusu ujio huo.
Kwa hivi sasa nini ambacho kinaendelea katika jiji la Mwanza hasa katika soka?
Tunapokea waraka wa kutoka TFF wa FA Cup kwa ajili ya uendeshaji kombe la shirikisho kwa maana FA Cup kuanzia ngazi ya wilaya kama ambavyo ilifanyika msimu uliopita. FA Cup itashirikisha timu zote kwenye ngazi ya wilaya zenye hadhi ya wilaya, lakini baada ya hapo itakuja kushirikisha timu zote zenye hadhi ya mkoa pamoja na washindi watakaotokana kutoka wilayani.
Labda kwa mashindano ya FA kwa ngazi ya wilaya, kuna wilaya ambazo tayari zimeshaanza mashindano hayo ili kuendana na ratiba ilivyo.
Ndugu mtangazaji, wilaya zimekwisha anza mpaka sasa. Wilaya ya Nyamagana imeanza, ina siku mbili sasa imekwisha anza mashindano haya, lakini wilaya ya Ilemela nayo imekwisha anza pamoja na wilaya ya Sengerema na wilaya zinginezo zinapaswa kuwa zimekwisha anza kuanzia jana. Kwa hiyo naamini wilaya zote sasa hivi ziko on move, kwa sababu ili kwenda na tarehe hii lazima waanze mapema, na sisi hatutasubiri mtu, maana yake tunategemea ikifika tarehe 15 washindi wawili wa kila wilaya wao wamekwishapatikana tayari kabisa kuja kwenye draw tarehe 16 tayari kuanza mashindano ya FA Cup ngazi ya mkoa wa Mwanza.
Labda na ikitokea kwamba wilaya haijafanya mashindano haya lakini ikachukua wale washindi wa kwanza na mshindi wa pili ambaye alipatikana kwenye ligi, hili kisheria au kiutaratibu ikoje?
Hapana, washiriki hao watakuwa ni batili. Ligi ya wilaya ni ligi ya wilaya. Ligi ya wilaya mwendelezo wake ni kwenda kushiriki ligi ya mkoa na kwenda daraja la pili. Lakini FA Cup ni kombe, mashindano ni mashindano yanayojitegemea. Kwa hiyo kama ikiwa ni mashindano yanayojitegemea, hawapasi kuchukua washindi kwenye ligi daraja la 4, hao hao ndio washindi wawili kuja ngazi ya mkoa ya FA. Hapana. Kwa hiyo kama kuna wilaya ambayo haijacheza, hatutapokea timu yoyote, tutaendelea na wilaya ambazo zimeweza kushiriki. Lakini pia tutachukua hatua kwa FA yote ya wilaya ambayo haitakuwa imeshiriki, kwa sababu kama barua walipata, maelekezo walipata, labda watatueleza kwa nini hawajashirikisha timu zao kwenye FA Cup, kwa sababu ni kuzinyima fursa timu. Lengo la TFF ni kutoa hamasa na kutoa fursa pana kwa ajili ya wilaya zote nchi nzima ziweze kuendesha shindano hili. Kwa hiyo kwa kiongozi yote, kwa FA yote ambayo haitaendesha shindano hili, lazima tuchukue hatua na watueleze kwa nini hawakufanya hivyo.
Labda kwa timu ambazo zinashiriki mashindano ya kombe la FA kuanzia ngazi ya wilaya, ni makocha wa aina gani ambao wanatakiwa kuwa na hizo timu?
Makocha ndio Tanzania ni makocha wenye waliotambulika na TAFCA, ni makocha wenye leseni. Hatutegemei timu inashiriki FA Cup alafu ina kocha ambaye hajasoma taaluma hiyo, hapana. Hawataruhusiwa kukaa kwenye mabenchi. Utaratibu uzingatiwe kama ambavyo ligi za wilaya au za mkoa zinazoendeshwa sasa hivi kwamba timu zote ziwe na walimu sahihi.
Kwa maana awe at least na coaching course ya intermediate kwa ngazi ya mkoa na kuendelea. Lakini kwenye wilaya akiwa na coaching course ngazi ya preliminary na kuendelea, wanaruhusiwa kuanza kufundisha hizo timu na kushiriki. Lakini kadri unavyokuja juu, kanuni zinakuwa zinabadilika na level au hadhi ya kocha inakuwa inabadilika.
Wito wako ni upi kwa timu shiriki kuanzia ngazi ya wilaya pamoja na viongozi wa usimamizi wa wilaya kwenye mashindano ya kombe la FA?
Mimi wito wangu kwanza kwa timu shiriki, hii ni fursa, waitumie vizuri. Fursa hata kama timu haitafika katika ngazi ya juu zaidi, lakini wachezaji wataonekana. Lakini pia timu kwa zile timu zilizofika ngazi ya juu zaidi, kila hatua watakuwa wanapata pia kiuchumi, watakuwa wanapata fedha. Kwamba umetoka ngazi ya awali unakwenda raundi ya kwanza, kuna hela kutoka shirikisho. Utaenda ngazi ya raundi ya pili utapata pesa nyingine zaidi. Kwa hiyo ni fursa. Kwa hiyo watumie vizuri nafasi hii, waweze kujiandaa vizuri, washiriki vizuri na waweze kufika mbali zaidi, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja waweze kuonekana. Lakini kwa viongozi wanaosimamia timu hii hizi za kwa ajili ya mashindano ya FA Cup, wazisimamie vizuri ili ziweze kushiriki vizuri na kutoa upinzani mkubwa kwa shiriki, yani kuwa na ushindani. Unapokuwa na ushindani ndipo ambapo ligi inakuwa inatoa hamasa hata watazamaji kuweza kufika viwanjani na kuweza kushuhudia mashindano haya, kwa sababu vipaji vitakuwa vinaonekana, uwezo utakuwa unaonekana wa timu, na hatimaye burudani itakuwa ni nzuri ya kukata na shoka. Kwa hiyo wasimamie vizuri, waweze kufanya maandalizi mazuri zaidi.
Nyinyi kama mkoa, usimamizi wenu mmejipangaje kuhakikisha kwamba mashindano haya ya FA yanafanyika vizuri na tunapata timu zile ambazo zina ushindani?
Sisi tumekwisha jipanga na tayari kamati ya mashindano ya mkoa wa Mwanza imekwisha kaa kikao na kuweka mikakati. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni timu zichukue fomu na hao washindi wawili wa kila wilaya waweze kupatikana, hatimaye draw ichezeshwe na usimamizi wa mashindano haya uweze kufanyika. Kwa hiyo sisi kama mkoa tumejipanga, tunasubiri tu ngazi ya wilaya imalizike tuweze kuendelea ngazi ya mkoa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.